Kufuatia baraza la madiwani katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga kukataa taarifa ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kutokana na meneja wa shirika hilo mhandisi Tumaini Chonya kutuma mwakilishi wake kwa madai hana majibu sahihi ya kuwajibu waheshimiwa madiwani. Hoja hiyo iliibuliwa na diwani wa kata ya Mwakata Ibrahim Siksi pamoja na Shija Luyombya, diwani wa kata ya Bulyanhulu. Hata hivyo, akizungumza na Kahama TV ofisini kwake wakati akijibu hoja za madiwani hao, meneja wa shirika la TANESCO Tanzania mhandisi Tumaini Chonya anasema:
Mimi nawaomba sana wanasiasa wafahamu kwamba sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Inapotokea kuna jambo agent, zungumze taratibu zetu, wataandika barua, watasema kwamba eneo hili linahitaji umeme kwa haraka, tutalipeleka REA. Lakini sisi wakisema tufanye kazi kwamba akifika hapa mimi aniambie hapa panatakiwa pawe na umeme, hapa panatakiwa pawe na umeme, afahamu na mimi na bajeti ya serikali niliyopewa ndio hiyo nayoitekeleza. Siwezi kutekeleza nje ya bajeti ya serikali niliyopewa. Halafu vile vile afahamu kwamba mimi vitu sinunui mie. Kwa hiyo kimsingi manunuzi ya vifaa yote yanakuwa mikononi mwa serikali. Sisi tunaletewa vifaa kama vifaa, yaani kama nguzo nitaletewa nguzo, nitaletewa mita, nitaletewa stay wire, nitaletewa kila accessories ili niweze kumhudumia mwananchi. Kwa hiyo hivyo vitu nikiwa sina siwezi kumhudumia, nitakuwa sina cha kufanya. Sisi kama wilaya kwa utaratibu, manunuzi yetu sisi ni ya vitu vidogo tu ambavyo ni sururu, koleo, labda spana na vifaa vidogo vidogo, vitendea kazi vidogo vidogo, sio vitu vikubwa. Siwezi kununua nguzo, siwezi kununua mita kama wilaya. Kwa hiyo mpaka niletewe. Nikishaletewa vile vifaa, vikishafika kwenye bohari zetu za mikoa, tunafuata huko tunaenda kuvichukua. Kwa hiyo kwa matumaini haya tulionayo ya kwamba Kahama sasa inakuwa mkoa wa TANESCO, ina maana tutakuwa na bohari hapa. Vifaa vikija vitakuja hapa kwenye bohari yetu. Kwa hiyo ina maana waheshimiwa, hata tukiwa tuna vifaa nguzo, watakija watazikuta physically. Kwanza bwana, bohari yetu ya Kahama nguzo tumezikuta zipo, vifaa vingine vipo. Kwa hiyo hata kitu ukimwambia mtu hakipo, anaelewa hakipo kweli, maana hajakikuta. Lakini naomba niwaahidi tu kwamba tushikamane, tushirikiane wote, lengo ni moja tu, kuwahudumia wananchi. Hakuna ambaye anafanya tofauti na hapo. Ni lengo ni kuwahudumia wananchi kwa umoja wetu, maana mwananchi ndio mwajiri wetu. Nisipompelekea umeme mimi, asiponunua mimi sina mshahara, kwa sababu mshahara natamani nifanye biashara. Kwa hiyo waheshimiwa waelewe kwamba sisi sio watendaji wa serikali, tutakuwa tuna ile hela, mimi siwezi kuitumia, sio yangu, siwezi kuichukua, hata kuimiliki siwezi. Ni hela ya serikali, imekuja kwa ajili ya miradi fulani, kwa ajili ya wananchi, itaenda huko kwa wananchi husika. Mimi kazi yangu ni kwamba waheshimiwa, naomba wanilaumu pale ambapo wanakuta vifaa viko hapo, wanakuta nguzo zimelala ziko hapo, siwahudumii. Hapo sasa ni kosa la kiutendaji kwamba mimi nimeshindwa kutekeleza wajibu wangu. Lakini pale ambapo vifaa havipo, wanielewe mimi kama mtendaji kwamba mimi natekeleza kile ambacho ninacho.
Iza meneja huyo amesema kuwa kazi kubwa alionayo kwa sasa anapambana kuhakikisha kuwa Kahama inapata TANESCO mkoa.
Wilaya Kahama kupata hadhi ya mkoa wa TANESCO ina faida nyingi sana. Kwanza, huduma kwa wananchi zitakuwa zimewasogea karibu. Naposema huduma kwa wananchi zisogea karibu, sasa hivi ili niweze kumhudumia mwananchi inabidi niende kafuate vifaa kutoka bohari ya mkoa Shinyanga. Jambo lile linapelekea mteja kuchelewa kupata huduma, kwa sababu katika mkoa wa Shinyanga, bohari ya mkoa wa Shinyanga hainihudumii mimi peke yangu, inahudumia wilaya ya Kahama, inahudumia wilaya ya Kishapu, inahudumia na Shinyanga yenyewe. Kwa hiyo hivyo lazima kutakuwa na utaratibu wa kiratiba kwamba kama Jumanne Kahama tunaenda kufuata vifaa, basi Jumatano atafuata mtu mwingine na Alhamisi tutakwenda sisi, Ijumaa atafuata mtu mwingine. Sasa mind you, kama wateja ambao wamelipia kwa kipindi kichote ambacho tunasubiri wenzetu wachukue vifaa, ina maana watakuwa wamekaa kwa hilo. Lakini sasa hivi baada ya kuwa ikitokea kwamba tumeshapata, inapopata hadhi ya kuwa mkoa wa TANESCO, ina maana store itakuwa hapa, huduma zote zitakuwa hapa. Mteja akilipia leo, kesho naunganishiwa umeme, kwa sababu atakuwa analipia, tunaandika document hapa tu, ni pafupi, tuna process document yake, tunachukua mita, tunafungia site.
Tunamkalisha mteja wetu anapata umeme kwa muda mfupi kabisa. Halafu pili, tunashukuru pia uongozi wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Amewaza jambo kubwa sana, kushusha manunuzi kwenye mikoa. Itatupunguzia adha kubwa sana, kwa sababu kila mkoa unajua mahitaji halisi ya kila wilaya yake. Ninaposema mahitaji halisi kwamba mimi Kahama ninafahamu kwamba natakiwa niunge wateja 6,000 kwa mwaka. Kwa hiyo nitahitaji manunuzi ya nguzo za miradi, mita na accessories za kuwezesha miradi yangu kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo ninapopeleka pale, na maana nakaa kwenye mkoa tayari ninafahamu kwamba mkoa wangu ili niweze kuperform nahitaji kitu hiki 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 hiki. Tunafanya utaratibu wa manunuzi, tunalipa, tunapata vifaa, tunafanya kazi ya kugawa wateja. Tofauti na utaratibu uliokuwepo wa kwamba matio yote yananunuliwa kutoka makao makuu. Changamoto kutana nayo ni kwamba upatikanaji wa matio inakuwa changamoto. Mathalan hapa sasa hivi tunazungumza wateja wangu utakuta bado wanalalamika tujawafikia kuwaunganishia mita. Wateja ambao wanahitaji nguzo. Changamoto kidogo kutokana na centralized procurement. Lakini sasa hivi ina maana wewe mwenyewe unajipanga na mkoa wako kwamba mkoa wangu huu mimi matumizi ni haya, mahitaji ni haya, unajipanga mapema asubuhi tu kwamba bana niko sasa hivi vitu vyangu ni hivi na naanza kutembea na bajeti hii. Kwa hiyo vitu kuagiza na kwenda kupata ni rahisi mno na itatusaidia. Halafu pili itapunguza burden ya supplier kwamba kusupply lump sum kwa shirika inakuwa mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo pale akiwa na mkoa huu na huu na huu inakuwa ni mzigo mdogo, ni rahisi ku deliver on time. Hilo ndio jambo la msingi sana tulionalo na ni mkakati mzuri mno ambao tumeona unajenga, na hatimaye kwa maendeleo tulionayo katika wilaya ya Kahama tunategemea patakuwa ni mahali pazuri mno, kwa sababu budget nilionayo mwaka huu pia wa fedha ni kubwa, nategemea kugusa karibu kila mahali huduma itawafikia. Kwa hiyo tutakuwa tumeextend huduma kwa asilimia kubwa, maeneo mengi yatakuwa na umeme, tutakaa na wananchi wetu wote wategemee kupata umeme wa kutosha. Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi linatembea, na hapo linatembea tu mashine moja namba 9 linalotoa megawati 235. Alafu bado lile bwawa uwezo wake ni megawati 2115. Sasa hebu niambie, ina maana kwamba watu maeneo yote umeme tunao wa kutosha mpaka utabaki. Sasa na sisi tunatamani sana kwa bajeti hii tufanye kazi kwa juhudi na bidii zaidi ili tuhakikishe kwamba maeneo mengi yanakuwa na umeme ili waweze kutumia huo umeme, kwa sababu hautunziki. Huwezi kusema nitachukua umeme niuweke mfukoni alafu wakati wa shida niutoe, haiwezekani.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.